Uhali gani mpenzi mfuatiliaji na mtazamaji wa Rizikia Media, leo uko na mimi Betsaida Morris katika kipindi chetu cha Safari Yangu. Leo tumepata bahati ya kumtembelea mwanamitindo mashuhuri mkoani Iringa anayejishughulisha na ubunifu wa vitu tofauti tofauti, vitenge na vitu vingi vya asili. Leo tutapata kujua moja mbili tatu kuhusu maisha yake, ameanzia wapi, changamoto anazozipitia na kitu gani anapenda kifanye zaidi katika maisha yake. Kaa nasi kutoka mwanzo mpaka mwisho ili upate taarifa na maujuzi, ujifunze mbinu tofauti tofauti za kukabiliana na maisha. Karibu. Okay, kama nilivyoambia leo tumemtembelea mwanamitindo mbunifu, atajitambulisha yeye majina yake, then tutaendelea. So, jina lako unalotumia sana sana ni lipi?
Jina langu la kibiashara najulikana kama Gatty wa Mitindo. Gatty wa Mitindo.
Gatty wa Mitindo.
Lakini jina la kwenye ID naitwa Guntram Adam.
What?
Jina la kwenye ID Guntram Adam. Lakini sasa ikawa watu kuikalili ile Guntram ikawa shida. Kwa hiyo nikaamua ni fupishe fupishe mpaka nikaja kupata jina Gatty. Ili kuonekana sasa mimi nafanya mitindo. Wakasema nitumie design, lakini nikisema design wanatumia watu wengi sana. Nikasema mimi nijiite nani? Wa mitindo.
Ah, okay. Na kitu gani hasa kilichokusukuma wewe mpaka ukaamua kufanya hivi vitu vya mitindo mitindo?
Unajua nipo shule tangu darasa la kwanza nilikuwa nampelekea fundi nguo anishonee, lakini nikawa naona bado nguo yangu haijawa vizuri. Kwa hiyo nikiwa nyumbani pale kulikuwa na mashine, naweza nikachukua kitambaa nikakata kitambaa nikashona nguo ikaonekana nguo vizuri, watu wakaisifia. Kwa hiyo kuanzia pale nikasema mimi nina kitu ambacho natakiwa kukifanya. Kwa hiyo kuanzia pale darasa la kwanza nakumbuka ilikuwa 96. Kwa hiyo ilipofika 98 niko darasa la tatu, nikishona nguo watu wanafurahia. Kwa hiyo nikasema mimi nina kipaji. Kwa hiyo kipaji changu hicho nikakiendeleza mpaka kufika hapa nilipo.
Kwa official kabisa umeanza lini mpaka ukafungua ofisi na ukaanza kushona kupokea oda?
Official kushona nimeanza siku nyingi, nakwambia niko darasa la kwanza, lakini kabisa ile rasmi sasa najua hapa nini maana ya kushona ilikuwa darasa la tatu 98. Nimekuja kufahamika sana sana imekuwa 2015. Yeah.
Na oda yako ya kwanza kabisa ilikuwa ni ipi?
Unajua mimi nilikuwa nimeajiliwa mara ya kwanza. Kwa hiyo bosi wangu alikuwa anapokea order afu mimi nilikuwa nashona. Kwa hiyo mteja akija alikuwa anapenda nimfanyie mimi kazi kwa sababu sijui nilikuwa nafanya kazi kiumakini ama nilikuwa nafanya kazi. Mimi nilikuwa sijui kama nafanya kazi kiumakini, lakini mteja akija tu nguo yangu anifanyie Gatty. Sitaki anifanyie mtu mwingine. Kwa hiyo nafikiri ubora ulianzia pale. Lakini baada ya kufungua ofisi yangu mimi kama mimi Gatty wa Mitindo, nakumbuka nguo zangu za kwanza kuzifanya na kwa ustadi wa hali ya juu ilikuwa harusi. Tena harusi hiyo nilifanyia Dodoma. Mteja aliniona Instagram. Unajua hii mitandao ya kijamii muda mwingine unafanya kukuza jina lako ama unafanya kuharibu jina lako. Kwa hiyo mimi mtandao wa kijamii tangu naanza kufungua nilikuwa nafanya kwa ajili ya fashion. Kwa hiyo kuna mteja alitokea Dodoma akapenda kazi zangu, niliweka pale namba kwenye bio. Akachukua namba akanipigia, bwana uko wapi? Nikamwambia niko Iringa, tunaweza tukafanya kazi. Kazi gani ya harusi? Nilijisikia raha sana kwa sababu sijawahi kufanya kitu kama hicho. Kwa hiyo kuanzia pale ndo ilikuwa nyota ikaanza kung'aa sasa hivi.
Wow.
Nafikiri nilivalisha kwa harusi kwa mara ya kwanza ilikuwa Dodoma Nkuhungu. Hiyo ndio ilikuwa shughuli yangu ya kwanza.
Gani hasa unachopendelea wewe kukishona zaidi, either suti, mashati, yani kitu gani ambacho wewe unahisi kukifanya ndio kinakuwa na ubora kuliko vitu vingine?
Mara ya kwanza nilikuwa napenda sana nishone suti, lakini nikimshonia mtu wa kike kama gauni anasema nimeshona vizuri sana. Kwa hiyo sina choice, mimi nafanya kila kazi. Utanikuta nimefanya nguo ya harusi, gauni la harusi la send off, nimefanya koti, nimefanya nguo za send off za kiume za kike. Kwa hiyo nguo zote zile nazishona. Ndio maana sasa hivi nina hashtag yangu inaitwa suti mwili henga. Suti mwili henga na maana kwamba nguo ukishona kwa Gatty wa Mitindo lazima ikupendeze. Ndio maana ya suti mwili henga. Yeah.
Umezungumzia hapo kwamba mteja wako wa kwanza alikupata Instagram. Ni jina gani hasa unaitumia Instagram ili kama kuna mtu anayetufuatilia aweze kucontact pia?
Instagram najulikana kama Gatty wa Mitindo, yani GATTYWAMITINDO. Gatty wa Mitindo haina underscore chochote, iko tu Gatty wa Mitindo. Yeah.
Hiyo kazi najua kuna watu wengi huwa wanaifanya na wameibuka, watu wengi wamesomea. Kwa hiyo ni changamoto gani ambazo unadhani unakumbana nazo kwenye hii kazi?
Watu wengi wanaifanya hii kazi ya ushonaji, lakini kuna tofauti ya kufanya kazi ya ushonaji na kuna tofauti ya kufanya kazi ikaonekana kuwa kazi bora. Unajua mimi kuwa gorofani hivi, labda unaweza kujiuliza kwa nini yupo gorofani afu wateja anawapata. Unajua mtu afuati tu fundi kushona, anafuata kile kitu kilichokuwa bora. Kwa hiyo mimi siogopi kwamba tupo watu wangapi tunashona, mimi najali kile kitu ambacho mimi nakipresent kwa watu. Kwa hiyo mimi kazi yangu ndio inanitangaza kwamba ninafanya kazi nzuri.
Siogopi kwamba kuna watu wengi wanashona, hapana. Mimi nasema kwamba nafanya kazi nzuri. Kwa hiyo hata kama nikitoa kazi mbili tatu kwa siku, lakini zikienda nje zinatangaza kwa watu 100. Ndicho kitu ambacho nakiaminia.
Kwa hiyo kwa maana hiyo hamna changamoto yoyote unayokumbana nayo kwenye hii kazi yako?
Sikumbani na changamoto yoyote ile. Yaani sina, kwanza mimi sifanyi competition by the way, lakini mimi naiaminia kazi yangu. Kwa hiyo nikifanya kazi siogopi kwamba kuna mafundi wengi nitakosa kazi, hapana. Mimi kazi yangu naweza nikasema ni bora kwa asilimia nyingi, kwa sababu kwa mkoani Iringa mimi ndiye fundi pekee nafanyia kazi gorofani, lakini watu napata wengi kuliko fundi yoyote ambaye yuko chini. Sio, unanielewa? Mimi kwa kila weekend naweza kamilisha looks 5 6, hiyo ni kawaida. Sio tu Iringa pekee yake, nikasafiri mikoa mbalimbali. Yeah.
Kwa maana hiyo unataka kusema hata wazazi ulivyoambia kwamba utafanya hii kazi hawakutaka uwe mwalimu labda, au yani wazazi hawakukuzuia kufanya hichi kitu?
By the way, mimi niko darasa chekechea kwanza, babangu alifariki. Kwa hiyo sikuwa na mzazi ambaye angeweza kuniambia ufanye kitu fulani. Alafu nilipofika darasa la 3 ndipo ambapo nilikuwa najua mimi na kipaji cha ushonaji, mamangu alifariki pia. Kuanzia hapo mimi nilipenda kuwa mwanajeshi ama askari polisi ama mwalimu. Lakini ndoto zangu zilikufa kwa sababu niliamini kwamba mimi nina kitu kingine cha kupresent, sio askari, sio mwanajeshi, sio walimu. Mimi nikasema nibaki kwenye fashion, na ndio imekuja kuwa hivyo. Yeah.
Sawa. Katika maelezo yako umesema mzazi wako baba alianza kufariki akafuata mama, kwa hiyo ukalelewa na nani?
Kuanzia pale ndipo niliamini kwamba kuwa na wazazi peke yake ama wakishaondoka wazazi sio kwamba tu ya jamii imekuondoka, hapana. Kuwa na tabia njema, lakini pia kuwa na tabia njema, kuwa na maadili, unaweza kulelewa na mtu yoyote yule. Huwezi amini, mimi nimelelewa na watu baki tu, yani mpaka nasoma sekondari na maliza nasoma chuo, mimi nimesomeshwa na watu baki ambao siwajui, ndio nimekuwa nao, sio ndugu kabisa.
Sio ndugu kabisa.
Kwa hiyo kuanzia pale nikaanza kujua, na ndio maana unakuta hata sasa hivi nikipata tu vihela vyangu na najaribu kuangalia kule nilikotoka. Yeah.
Okay, na nimeona una dread kichwani, ni imani au urembo tu?
Okay. Kwenye dread nilikuwa nataka kujitofautisha mimi na mafundi kushona.
Ah,
Aha, ili ukienda sehemu ukisema namtafuta fundi fulani ambaye gati au tuseme gati, wengine wakawa hawanijui, lakini sasa nikasema nifanye nini ili nijitofautishe? Basi nikaamua kufuga dread.
okay.
Dread zangu zina miaka 7.
Ah, umeanza lini official?
Miaka 7, kwa hiyo piga sasa 2019 mpaka miaka 7 ya nyuma nafikiri utapata.
Kama 2012.
Yeah, of course, kitu kama hicho 12 13.
Na 2012 ulikuwa umeshafungua ofisi yako unajitegemea?
12 nilikuwa nimeajiriwa bado. Ofisi rasmi nimefungua 2015. Yeah.
Ah. Kwa nini ukutaka kuitafuta hiyo tofauti baada ya kufungua ofisi yako kabisa ukaona ufungulie huko huko?
Unapotafuta tofauti, na ndio maana wanasema kwamba hata kama ng'ombe wakiwa 100 lazima waonekane ng'ombe mmoja yuko tofauti. Kwa hiyo mimi nitaka nitafute tofauti nikiwa kule ambako nilikuwa nimeajiriwa since day one. Nikasema niwe na tofauti wangu, hata kama nikiwa na ofisi yangu tayari nina identity yangu, kitu ambacho nilikuwa nakitafuta.
Sawa. Umesomea wapi masuala ya mitindo na designing?
Baada ya kujijua kwamba nina kipaji, ilikuwa 2013 15 nilienda Malawi kwa ajili ya kujiendeleza. Unajua vipo vyuo ambavyo vinafundisha mambo ya fashion, lakini mwenyewe unapenda labda niende nchi gani ama niende nikasome chuo gani. Kwa hiyo nilikuwa Malawi kwa 2013 2014 kwa ajili ya kujiongeleza kwa sababu mambo ya fashion. Yeah.
Okay. Hivyo unaonekana kama ni mtu ambaye umeshasomea, una experience kubwa. Pengine ni kiongozi gani mkubwa au mtu gani mkubwa ambaye umemvalisha kwa hizi design zako?
Nashukuru Mungu watu wengi wananiangalia sana, especially Rais wa Iringa. Nikisema Rais wa Iringa namaanisha kwamba mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa ashavaa kwangu, alafu mkuu wa wilaya pia nishamvalisha. Ukiachana mkuu wa wilaya tu kuna RPC Bwire nishamvalisha. Na kuna watu wengi wapo katika masuala ya miziki tuseme. Kuna Rosalie, kuna Msami, kuna Mose Iyobo. Wote nishawavalisha.
Kumbe una historia nzuri inavutia. Ni pengine ni mwanamitindo gani ambaye alikuvutia zaidi ukaona huyu mtu nikimfuatilia naweza nikafika mbali?
Unajua nilikuwa natafuta connection sana kwa watu hao maarufu wakubwa wakubwa. Nishapiga sana simu kwa Kadinda. Kadinda akasema tuonane wiki ijayo, wiki ijayo, zile wiki ijayo, wiki ijayo zile zilinikatisha tamaa. Nikasema hapa kuna nia mimi mwenyewe kujiibua mwenyewe.
Kwa Martin Kadinda ndo alikuwa mtu wa kwanza kumpenda au alokuinspire?
Kipindi hicho alikuwa anatoa vikoti fulani vi single button vile, alikuwa anavaa Diamond, alikuwa anavaa Ommy Dimpoz. Nilikuwa napenda sana kufanya kazi kama vile, na nikasema ipo siku nitafanya kazi kama Kadinda, lakini baada ya kukaa na watu wakaniambia wewe unaweza ukafanya kazi zaidi ya Kadinda, acha kumpigia pigia simu.
Ah, okay.
Niliacha kumpigia simu. Akaja kuwa mtu mwingine ambaye nampenda, akaja kuwa Shelia Ngoi, nikawa nampenda sana. Nikatembea anakotembea yeye nikaona kama naweza. Lakini sasa hivi nampenda kila mtu ambaye anafanya fashion. Yeah.
Sawa. Je, umewahi kushiriki matamasha yoyote ya mitindo Tanzania, Malawi ulikosomea?
Nafikiri ilikuwa Malawi 2014 sasa kabla sijafika huko. Nishashiriki na nilikuwa namba 2. Ukija hapa Kiiringa Iringa nishaifanya fashion pia, tulikuwa tuna organize watu kama 4 5 tunafanya fashion show. Tunaandaa models, tunawavalisha. Ilikuwa 2015, 16 tulifanya pia. Tulikuja kufanya 2017, lakini mwaka jana 2018 nilifanya mimi kama mimi kujitangaza Gatty wa Mitindo is Beauty and Stylish, kwa sababu sasa hivi ofisi yangu inaitwa Beauty and Stylish. Ilikuwa mwezi wa 5 tarehe 5. Nile organize models, nikafanya fashion show. Nafikiri ilikuwa na mwitikio sana kwa mkoani Iringa. Nilipigiwa simu na Swahili kwamba Swahili Fashion njoo shiriki. Bwana, nilikuwa na hiyo ndoto ya kwenda, lakini nilipopigiwa simu nikasema oh my god. Niende sasa hivi au nisubiri? Nikasema hapana, sitaki kuwa na moto kihivyo kwenda sehemu kubwa, lakini inabidi nijitangaze zaidi. Nafikiri inshallah mwakani nitashiriki, lakini mwaka huu nikasema hapana, naomba mnipe tena muda wa kujitathmini tena, lakini mwakani inshallah nitashiriki.
Jiandae. Hongera kwanza kwa hiyo. Kwa hiyo hapa nyumbani umetunza tunzo.
Hapa nyumbani of course mimi kwenye kushindana sipendi sana. Mimi siamini katika kushindana. Unajua kwenye kushindana unaweza ukamuua mtu ama ukamkuza mtu. Mashindano mengi hayafai. Yaani kama una kitu kizuri mtu atakiona tu. Kwa hiyo mimi nikiona wanashindanishwa vitu mimi huwa siendi. Mimi nataka nifanye mimi kazi yangu ionekane. Aidha naweza nikafanya mimi kushindanisha watu, lakini sitaki mimi mtu anishindanishe kwa sababu mimi nimezoea na kipaji mwanangu. Mimi nina kipaji kikubwa yani kuliko hata hicho kitu ambacho nashindanisha mimi.
Okay, iko kitu kinaweza kaa hakina thamani ya kipaji chako.
Kina thamani kulingana na kipaji changu.
Okay. Pengine hapa tuzungumzie masuala yako ya kijamii. Pengine una mtoto, umeoa.
Hiyo ni private sana.
Tuzungumze pengine tujue tu kama kuna mtoto hivi.
Unajua sasa hivi nikisema nina mtoto, labda kuna mtu alikuwa anataka awekeze kwa au nikisema mimi sijaoa au nimeoa nitakuwa naharibu. Kwa hiyo hizo tu acha.
Hapana. Unajua wafuatiliaji wako wengi wanavyokuangalia hivi inabidi wajue kama pengine una mtoto, umeoa, waelewe kabisa.
Okay, mtoto sina lakini ninatarajia kuoa. Ila mtoto sina. Ila natarajia kuoa. Nafikiri inshallah sio siku nyingi, yani miaka mingapi tu mbele hapa naoa.
Hatuwezi kukosa kwenye harusi yako. Najua hapo watu wengi kutakuwa na mitindo mitindo, lazima tuje tu host.
Na kwenye harusi yangu pia nafikiri MC utakuwa wewe mwenyewe.
Jamani, nimepata nafasi. Okay. Pengine kitu gani kingine ambacho napenda ukizungumzie watu wakifahamu kuhusu Gatty Mitindo?
Kuhusiana na Gatty Mitindo, kwanza watambue kwanza sio tunafanya fashion. Mimi ni mwandishi wa habari unajua.
Okay.
Nimesoma diploma ya uandishi wa habari nikiwa mtangazaji. Na nishafanya mambo ya media, nishatangaza TV, mambo ya fashion, lakini nikaona kote huko Mungu hajaniambia nifanye hivyo vitu. Mimi Mungu kaniambia nifanye kwenye fashion tu hivi. Kama unakuta mimi natangaza lakini narudi kwenye kazi yangu ya ushonaji. Na naona kwamba ndio inanipa ugali mwingi, inanipa pesa sana, lakini sio pesa sana, lakini inanifanya kuwa na connection na watu wengi. Lakini pia kitu kingine niwaambie vijana wenzangu, usitegemee kwenye kusoma, tegemea kwenye kile kitu ambacho unacho kichwani mwako ama kipaji, kwa sababu unaweza ukasoma. Watu wengi wamesoma wako mtaani na hawana ajira, lakini kama unakuwa na kipaji afu ukakigundua mimi na kipaji gani, nafikiri mwisho wa siku unaweza ukatengeneza pesa nyingi kuliko kusubiria kuajiliwa. Serikali sasa hivi ina watu wengi na kila mtu akisema wampatie kile kitu ambacho amesomea haitaweza. Watu wengine sisi ibidi tuwe na, kama una kipaji fanya kitu ajili watu wengine. Ndio serikali inapenda hivyo. Kwa hiyo naambia vijana wenzangu, so ukae tuseme Gatty anashona pale, kwa nini asifanye hivi, au mimi ni brother man nang'ata sana mdomo lips mtaani. Jitambue, na ukishajitambua fanya kile kitu ambacho unahisi kipaji chako ndicho sahihi.
Sawa. Hapo umezungumzia kuhusu kuajiri watu, ufungue kitu unachokipenda kuajiri watu. Hapa ofisini kwako kuna watu wangapi ambao wanakutegemea ambao wako nyuma yako?
Ofisini mimi na sijaajiri, lakini na watu ambao tunasaidiana kazi. Nikisema naajiri nitakuwa nadanganya, lakini kuna watu kama watano hivi wananiangalia mimi, kaka Gatty bwana hivi na hivi, tunasaidiana pesa.
Okay.
Kwa hiyo mimi napata pesa kidogo tunawasaidia, lakini sijawaajiri, lakini ni watu wangu ambao tunasaidiana kazi.
Mnasaidiana.
Ipo hivyo.
Okay, Gatty wa Mitindo, tunaomba uambie wafuatiliaji wetu kitu cha mwisho ambacho unapenda wakijua wakisikia kutoka kwako.
Nachopenda kuambia watazamaji wa Rizikia Media kwamba wasiache kunifollow Instagram, najulikana kama Gatty wa Mitindo Baby, Suti Mwili Henga, kila siku masaa 24 kwa siku 7 napatikana ofisini kwangu Miomboni hapa, ghorofa ya kwanza, ghorofa ya Kalima.
Okay, asante sana. Tulikuwa na Gatty wa Mitindo. Tunashukuru tumepata mambo mengi, tumejua vitu vingi kuhusu mitindo. So usiache kumfollow Instagram, anatumia Gatty wa Mitindo, Suti Mwilihenga. Ukifika pale utapata nguo kali zitakazokupendeza. So ulikuwa na mimi Betsaida Morris, karibu tena katika kipindi kifuatacho cha Safari Yangu hapa hapa Rizikia Media. Hapo utapata mambo mengi makali, utajifunza. So mpaka wakati mwingine. Chao.